Sababu ya upendo wako wa ajabu sana. Asante kwa kutufundisha pia kwamba msamaha ni kitu ambacho umekifanya wewe ndani ya Yesu Kristo.
God's Standards with Apostle Shemeji Melayeki.
Maana maandiko yanaonyesha wazi ya kwamba ulikuwa ndani ya Yesu Kristo ukipatanisha ulimwengu na nafsi yako ili usiwahesabie tena makosa. Asante kwa sababu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Asante kwa sababu yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuhesabiwa haki ndani yake. Kwa sisi ni haki ya Mungu ndani ya Yesu Kristo. Sisi tumepatanishwa na Mungu milele, tumesamehewa dhambi zote. Asante Yesu kwa sababu ya kile ulichokifanya. Asante kwa sababu ushahidi wa maandiko mengi ya kwamba Mungu ni upendo, na hiyo ndio character yake, na hiyo ndio identity yake. Asante kwa sababu kila tunapokusanyika ufunuo huo unakuwa halisi. Hakuna mtu atakayetoka hapa bila kufunuliwa kweli ya Kristo ndani ya moyo wake, akishuhudiwa kwamba hivi ndivyo alivyo. Hata akapokaa na Biblia yake na kuchunguza kama Waberoya, ataona ndivyo ilivyo, na uhakikisho utafanyika kwa sababu Roho ndani yake atamhakikishia kazi kamilifu aliyofanya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu nakataa mtu yeyote anayeingia hapa asiondoke bila kuelewa, hata mtu atakayesikia kwenye mitandao asisikilize bila kuelewa. Lakini kila ujinga na kila aina ya taarifa za yule adui tunazishusha chini kila mara taarifa hizi zinapoenda, kwa uweza na nguvu za Mungu zitakazoenda katika pamoja na taarifa hizi zitadismantle kila information inayopingana na elimu ya Mungu, kila ngome inayopingana na elimu ya Mungu, kila taarifa inayopingana na elimu ya Mungu itaangushwa chini, wala haitasimama tena ndani ya moyo wa yule mtu. Katika jina la Yesu, neno hili litatengeneza watu walio imara, watu watakaosimama, watu watakapoingia katika vita vya taarifa yoyote inayopingana na kweli ya Kristo, wataendelea kusimama wakati wote katika jina la Yesu. Nasi tutamachua na kuacha kwa watoto wachanga ambao tunayumbishwa na kuvutwa huku na huku kama vile tunayumbishwa na upepo wa taarifa au elimu inayohubiriwa au kufundishwa na hila za watu au kwa namna yoyote ambayo wao wanafundisha. Katika jina la Yesu, taarifa zilizoko duniani zinapingana na kweli yako kila mara tunaposikia kwenye redio, tunaposikiliza, tunapotazama kwenye TV, tunaposikia wanasiasa wakisema, tunasikia kila mtu akisema kwa namna ambayo Mungu anaishia kutukanwa badala ya kutukuzwa. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha Kristo anatukuzwa, maana ameshatukuzwa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu kwa sababu ya kazi aliyofanya alipokufa na kufufuka na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Katika jina la Yesu tuna acknowledge kwamba tunao upendo wa Mungu, tuna acknowledge kwamba tunayo maarifa ya Mungu, tuna acknowledge kwamba taarifa hizi zinaendelea kutujenga na kutufanya tuwe watu effective, effective katika huduma, effective katika kutenda, effective katika kuomba, effective katika kutoa, effective katika kufanya mambo yote yanayoendana na Kristo ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Wow, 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 wow. I see. Mwambie unaendeleaje? Kasemaje? Unaendelea mbele. Woo! Hamna kurudi nyuma. Hii ni noma na nusu na robo yake. I say. Okay, nitaka nisome mstari mmoja kabla sijaanza somo la leo. Actually nataka nizungumze mambo mawili ambayo ni ya muhimu, hayako kwenye somo lakini I must speak of them. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza nataka niseme kidogo tu juu ya kuomba. Kidogo tu juu ya kuomba. Ukiwa kwenye mazingira ambayo unaweza ukaomba kwa uhuru, usiogope kuomba kwa sauti. Bwana asifiwe. Ya mtumishi alikuwa anasema unajua miili yetu, you condition them. You don't let it condition you. Si ndio eh? Yeah. Sasa nikakumbuka maneno ambayo mwandishi wa Waebrania amesema kwenye Waebrania 5 mstari wa 7. Then I just read nikasema ngoja tupite kidogo version tofauti. Nikawa naangalia hapa wakati tunaomba. Angalia anaposema. Kiswahili kinasemaje? Na naomba mic mwe mmeshika tafadhali. Kiswahili kinasemaje? Waebrania 5 mstari wa 7. Ngoja tuweke msingi wa mambo mawili matatu hapa.
Waebrania 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake.
Nani huyo anazungumziwa? Yesu. Sawa. Siku hizo za mwili maana yake akizungumza alipokuwa mitaani, si ndio? Yeah. In the incarnation. Kabla hajateswa akafa na kufuka.
Alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Alimtolea yule Aha, ambaye ni nani hapo? Mungu, sawa.
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Namba moja, nataka nione pattern ya prayer ya Yesu. Yesu hakuwa anaomba kistaarabu. Jamani, watu wanamuonaga Yesu kwenye filamu wanafikiri kwa sababu alikuwa very humble. Anasema kwenye maombi pia alikuwa humble. Sasa ngoja nisome version za Kiingereza. Kiswahili kimeremba. Sawa eh? Yeah, hii ni Bible study pia. How we read the Bible. Ngoja nisome version kadhaa. 20th century Bible, 20th century new translation. Inaandikwa 20 CNT. Ni 20th century new translation. Ndio maana yake? Okay. Anasema hivi, Jesus in the days of his earthly life offered prayers and supplication with earnest cries and with tears to him who was able to save him from death. Sasa nataka uone neno earnest cries and with tears. Ngoja tusome version nyingine. BBE, Bible in Basic English. Nasema hivi, who, huyo Yesu, in the days of his flesh, having sent up prayers and requests with strong crying and weeping. Strong, sema strong crying. Have you ever cried strongly? Kuna watu wastaarabu sana hawajawahi kulia. Baba, Baba, katika jina la Yesu. Baba, shindwa shetani na kupinga. Baba, ikiwa ni mapenzi yako Baba, kikombe hiki kiniepuke. Unajua kusemaga yale maombi ya Yesu mpaka wasema mpaka akatokwa na nini? Mpaka jasho likatoka nani, hari yake ikawa kama hari ya damu. When people read it, inasema like Jesus was, ilikuwa ni intense pressure inside. Wewe na outside. Ilikuwa ni strong crying. Sema strong. Kwani mimi ndo nimesema? Hapo unajua translation ni maneno yanayotolewa kwenye root word. Kwa hiyo mtu anachagua kwenye root word ya neno, analiweka lile ambalo yeye analiamplify, ameona liko fresh. Kwa anasema with strong cryings. Pepo toka. Pepo toka basi. Pepo na yeye wana atoki. Ngoja niseme is English. Is English sema hivi. When Jesus lived on earth as a man, he prayed loudly to God. Unaona hivyo alivyoweka? He prayed loudly to God. He cried very much. Asema while he asked God to help him. He prayed strongly to God who could save him from death. Upo. Upo. Nisome version nyingine EBR. Anasema who in the days of his flesh having offered up both supplication and entreaties unto him was able to save him and out of death with might, might, sema might, might outcries and tears. Sema might outcries and tears. Mbona hamna ustaarabu hapo eh? International Standard Version anasema hivi, as a mortal man he offered up prayers and appeal with loud cries and tears. Mbona tena condition inavyosema eh? With loud cries and tears. King James ambao wengi wanapenda kutumia sema who in the days of the flesh when he had offered up prayer and supplication with strong crying and tears. Mbona msisitizo anaoweka eh? Kwa wengi wanatumia strong, wanatumia loud. Strong, wanatumia loud. Ngoja nisome T4T, translation for translators. Sasa when Christ lived on earth, he prayed to God and tearfully cried out loudly to him. Specifically, he asked God, who was able to help him, that he would not fear suffering just before he died. Huyu ametafsiri Yesu alikuwa anaombea nini? Yesu alikuwa anaombea asife. Alikuwa anaombea kwamba asiogope mateso. That's translation for translator wanavyosema. As a result, God listened to him because Christ reverently submitted to what God wanted him to do. Umeona alivyosema? Bwana asifiwe.
Young Little Translation nasema hivi: who in the days of his flesh both prayers and supplication unto him who was able to save him from death with strong crying and tears. Umeona eh? Kwa tuache ustaarabu, sawa? Unless kama kuna watu utawakwaza. Huko kwenye nyumba yenu mmepanga, bati moja limeunganisha, don't pray with strong crying and tears, with loud voice. But here, hapa, with strong cries, and if there are tears, release. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi sio ustaarabu. Maombi ni muhimu. Yet, naomba niseme jambo kabla Martina hajaniuliza swali. Yet, Mungu hakujibu kwa sababu maombi strong tears. It matters a lot what we know about prayer. That's why even we speak in tongues, it is what we are saying that matters. Bwana asifiwe. Kwa ameonyesha pattern na Yesu alivyokuwa anaomba. Na ndio maana Yesu alikuwa haombi town. Unajua alikuwa haombi town eh? Muda kidogo tu anachoropoka kwenda wapi? Mlimani. You can make as much noise as you can. So there's no problem in crying loud voice. As there's no problem in crying in praying in low voice. Sawa? Tuko pamoja eh? Yeah. So it matters a lot for you to open your mouth and to speak. Tumeelewana mpaka hapo? Yeah. Unauliza swali gani kwenye hilo eneo? Ustaarabu unachozungumza haina maana unaona I don't mean that. I'm when you, kwa mfano when I'm praying here nilikuwa nazunguka hapa mpaka hapa. Actually unajua mwili tunawe sawa. You can sit like this ukaanza kulala. Sawa. Sawa. Umeminimize muda wa kuutter your prayer. Au unaweza mwili ukaanza kurespond, uanze kupoa. Sema naona kama leo sina mood ya kuomba. Actually ni mwili wako umerespond. Lakini you can move. Sawa tu, kwani shida nini? Garagara tu mtumishi. Lakini na maana pia unagaragara kwa sababu gani? Maana wengine wanagaragara kuonyesha kwamba wako rohoni. Kwamba mimi ni wa kiroho sana. Kwa hiyo naanza kufanya nini? Kugaragara. Lakini kuna mazingira unaweza actually mimi naombaga kugaragara. Mimi kuna garagara hapa? Mimi kuna garagara. Mnashangaa. Hivi mimi kuingia chumbani kwangu nikiomba? Hamjai eh? Muulize wa David. Napiga magoti naomba, naona haitoshi nalala. Na hapo nitakuwa nimefunga mlango hata wa David hawezi kuona. Kwa akigonga, nikiona anagonga napasa sauti, anarudi. So it's okay. Relax when you are praying. Yaani kama kuna mapanchi yanatoka sukuma. It matters a lot. Kwa nini unaomba kwa sauti ya juu? Sawa eh? Yes. It matters a lot. Shida ya watu wengi wanaomba maombi ambayo ni violent mara nyingi ni watu wa sheria. Kwa ukisikiza yale maombi napiga, naua, unagundua haelewi anachokisema. Kwa hiyo unasema kama kuomba ni hivi ninaacha. The pattern is right. The mentality is wrong. Sawa eh? Sasa ukiwa unaongea taratibu kama mtumishi David hapa, Daudi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu, unajua kuna ile jambo letu lile. So tunaelewana, eh? So there is no problem with crying, is praying strong. Sometime ile strength inakuja na intensity ya kitu unachokiombea. Unaweza ukaomba mpaka unaona if nikiendelea kuomba kwa sauti ya chini hapa kama vile sisukumi. I'm telling you, your voice matters. Your voice matters. Ndio maana kwenye speaking, why do we speak in tongues? Nataka niseme na hiyo. Sasa ngoja nikwambie the easiest way to pray for believers, to thank God, And to pray for yourself, to build yourself. Sasa building pale ambayo ni edification, haina maana kule kunena kwa lugha ndio kuna kujenga. No, nisikize vizuri. Kule kunena kwa lugha kunafanya kile ulichokisikia kikujenge. Tumeelewana? Kule kunena kwa lugha, sababu kunena kwa lugha kwenyewe haina ujenzi wa aina yoyote until you are here. Ndio maana kuna watu wengi wananena kwa lugha, lakini kwa sababu wanasikia the wrong message, they are not built. Lakini ndio maana mtumishi anasema hivi, tunaposikia ujumbe ambao well ukipimwa kwenye maandiko anasema this is very powerful. Among of the way ya kufanya ile neno lianza kujenga kuleta matokeo ndani yako ni ku speak in tongues. Very important. Kwa edification is not the function of speaking in tongues alone. Edification is the function of having the right thing in you that you use it to build. Kwa actually kunena kwa lugha ndio ina arrange matengenezo ndani yako. That's why very important. Kinachowasumbua watu ni kwamba naongea kitu nisichokijua. Kwa hiyo mnasema mtumishi naona kama naigiza. No, it doesn't matter what you are speaking. Ina matter why you are speaking. That's very important. Tumeelewana eh? Yeah. Kwa sasa mbona sasa mimi siombi kama apostle? Apostle anaanzaga na ra. Kwa hiyo unaanza na ra, alafu unganisha na raba, alafu namalizia na bosa. Kwa alafu naishia na saka. It doesn't matter at all. At all. Bwana asifiwe. Yeah. Na ni among of the way ambayo unaweza ukadeal na unknown stuffs. Imagine namwombea mtumishi hapa. Then nikianza kunena kwa lugha, naweza kualter. Kumbuka amesikia kweli. Naweza kualter msaada ndani yake kwa kweli aliyosikia wakati nanena kwa lugha. Kuliko nisema Baba msaidie, kichwa kinamsumbuaga sana. Umeona? Kumbe hicho kichwa stress. Stress kuna mdada. I'm just saying, eh? Alafu kumbe hiyo stress kwa sababu kuna mdada. Hata sijasema mdada anafanya nini. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa when I'm speaking in tongues, hujawahi kuniambia kwamba una mdada. Umeona sasa ulivyonificha? Alafu hapa ndo nakumbua mbele ya watu. Kwa hiyo hujawahi kuniambia. Kwa hiyo when I speak in tongues, I'm arranging your life, your ability. Ndio maana pale wa T4T amesemaje? Alikuwa tayari even to encounter suffering. Kwa alipokea courage ya kuencounter suffering. So sometime kwa sababu ya kuwa na low courage kwenye mazingira fulani, suffering inakupeleka mbali zaidi. Wakati the same situation ukimwambia mtu anasema hiyo tu. Umeona? Lakini when you are speaking in tongues, you are building somebody kwa sababu ya taarifa aliyonayo, inamsaidia ku stand out kwenye trouble. Bwana asifiwe. Lakini ina arrange hata mazingira. Kwa mfano, Paulo anapofundisha juu ya kuombea kanisa, mara nyingi anasema kwenye hiyo Efeso 6:18 nafikiri 19. Anasema mkiomba katika kwa sala zote sijui na nini, mkiomba katika roho. Sawa? Alafu anasema mniombee na mimi. Unajua kwani Paulo alikuwa anataka aombee mara nyingi ili aepushwe na watu wabaya. Anasema maana sio wote wenye wanaoamini. Kwa among of the things ambao unaponena kwa lugha unaepusha watu wabaya. Unajua unaepushaje? When you are speaking tongues, you are putting the blocks, the blockage, the road which you don't know. Yaani namblock mtu ambaye amesimama pale na risasi anipige. Then watu naomba unampoteza au unaniondoa kwenye njia. But you are rescuing a lot of things. Sijakupigia simu, but when you speak in tongues, you are arranging something. Kwa sababu ngoja niombee mtumishi. Rikatarabasa sema sasa namwombea nini hata sijui namwombea nini. Yes, that's the best way. Ndio maana Paulo mjenzi mkuu anasemaje? Ninanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Sawa. Sasa unajua watu walikuwa hawamuoni wakinena kwa sababu mara nyingi alikuwa akisimama tu anaanza kupiga shule. Kwa hiyo anasema ah, huyu jamaa anenagi. Ndio maana anatuambia jamani, muwe na utaratibu na maneno kwa lugha. Mtu anasimama mbele anafundisha, baada ya kuendelea kufundisha anaanza kunena kwa lugha. Tunachukua notes, tunaandika nini? Kwa hiyo anasema ah, ndicho alichokuwa anakifanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anasema kwa ajili ya nini? Alikuwa anasema in my public life hamnioni kunena kwa lugha. Lakini that's the way I pray. Unajua language matters kwenye kila uzazi, kwenye kila generation.
We communicate by language and specific kila generation na language yake. Unajua a believer has a language. Unajua umezaliwa, eh? Ndio maana kuzaliwa upya. Umezaliwa katika jamii nyingine which has its own communication channel. Sasa ngoja nikwambie, Wakristo wengi kwenye ile communication ya familia yao hawatumii. Wanatumia communication ambayo ni ya common beings. Kiswahili, Kiingereza, Kichaga, Kinyakyusa, Kipare. Hiyo ni common language. Sawa? Sawa. Kwa hiyo sasa hii language iliyopewa is uncommon. It is only our language. This means we are one body, si ndio, eh? In Christ. This means hii language naweza nikawa na we are dealing with stuffs. Mimi na wewe hata kama hatuko pamoja. Kwa sababu the church is universally one body. The body of Christ. Tuko pamoja, eh? Umeona ulivyo muhimu, eh? Yeah. Kwa another time when you are praying kwa ajili ya church, kwa ajili ya watumishi, do not, usione ukiswitch on in tongues unapotea, unapatia. Sema ninapatia. Sawa, eh? Yeah. Kwa very important. You deal with situations na when nawaambiaga watu wengi, when you don't know what to pray, speak in tongues. When you don't know how to pray, speak in tongues. Very important. Sasa wanasema Paulo anasemaje kwa sala zote? Alafu Paulo anasema ombeni bila kukoma. Wewe unaweza kuomba Kiswahili bila kukoma? Muda wote tunaomba Kiswahili. Unaishiwa maneno, mtumishi. Unakuta kama umeomba issue zote duniani. But speak in tongues. No maana ukiwa kwenye gari you can speak in tongues. Rikataramanda labaso kariamando lashu rakuta rabaso. In the name of Jesus. Unaendelea. Na hapo uko kwenye sehemu you are not disturbing anybody. Unaweza kuomba ofisini. Sasa ofisini huwezi kuomba with strong tears, eh? And strong outcries with loud crying. Woo! Ofisini. Sasa this is crazy, man. Mlokole kaharibika. So there is a way we do it. Yes. Ndio maana kuna sehemu kama hii sasa. Kwa unaweza wakaja hapa ukaanza ku outcry. Sawa? Yeah. Umeelewa, eh? Yeah. Haimaanishi sasa Baba katika jina la Yesu. Lengo lako ni kupiga, ni kutimua vumbi. Bwana asifiwe. Yeah. Kwa imetusaidia sana namna ambavyo unajua when you speaking your native language you don't struggle, eh? Kama unaongea lugha ambayo ni asili yako you don't struggle. Hata sisi lugha yetu ndio hiyo, we don't struggle. Tuko mpaka hapo, eh? Yeah. And that's how we exercise spiritual gifts by speaking in tongues. Very important. Very important. Very important. Actually nimegundua namna ya kudeal na mimi sikuaga najua wakati naendelea kujifunza. Nikiwa naombea vitu ambavyo na sivielewi, nimefika mwisho wa akili yangu. Ndio maana napendaga mambo magumu. When hard things come, I always prevail than mambo madogo madogo. Unajua kwa nini? When I release myself to God, hii hapa sijui hata namna ya kufanya. And the more I pray ile earnest prayer, yale maombi ambayo you know only prayer can save me here, si ndio? It always have a better end kuliko ile ambayo unajua kupangilia. Nikiletewa bili kubwa, ukiletewa 100,000 naanza kupiga mahesabu, naona kama imeisha. Unaweza ukachelewa hata kulipa. But when you bring 10 million, alafu nacheki uwezo wangu, it's not that 10 million. Unajua kinachotokea? I know. I need power from somewhere. So when you are praying, actually you are releasing your power, the power of God in you. Si ndio? So God's power is your power. So unaelewa? Yes. Unajua nani anaishi ndani yako? It is Christ living in you, Christ doing in you. Yule aliyefanya anafanya loud cries anaishi ndani yako actually. Kwa mpe nafasi ya kufanya nini? Unajua sisi na Kristo, ndio maana kila siku nawaambia Christ in us. Sisi na Kristo hajakaa kwenye sehemu hivi. Unajua watu wanasema akae mioyoni mwenu. Watu wanafikiri ni kwenye cardiac, kwenye heart inayo pum Damu. Boom. Amesema akae mioyoni mwenu. He's not actually talking the heart, this one. He's not talking about the cardia. He's talking about soul, inner understanding. Yaani kwa kujua, kwa sababu unaweza kuwa na kitu na usijue. Ndio maana kazi ya mafundisho ni kukufunulia ulicho nacho, very important. Ili uwe conscious ya kwamba Christ is me, full 100%. Bone to bone, flesh to flesh, nyama kwa nyama. Umeelewa eh? Yani I'm full of Christ. Yani hamna namna. Iko hivi. Kristo ndani yako na wewe ndani yake. Unaona ilivyokaa eh? Eh? Mnajaribu kuimagine in Christ is in you and you are in Christ. It is beyond homogeneous solution. Umeelewa eh? Yeah, kwa very important. Kwa let Christ live. Paulo anasema sio mimi naishi bali Kristo ndani yangu. Wangapi wanajua Kristo mtu pekee anayeishi katika mwili mpaka sasa hivi miaka zaidi ya miaka 2000 ni Kristo. Narudia tena, mtu pekee anayeishi zaidi ya miaka 2000 mpaka sasa hivi kwenye mwili ni Kristo. Kwa nini? Eh? Anaishi ndani yetu. Ndio maana alikuwa anasema hivi, I'm going so that I can come and call you to myself. Alikuwa anazungumza habari za kufa kwake. When I go, I'll come and call you to myself. Alafu anasemaje? Nyumbani mwa baba yangu na makao mengi. Kama kawaida watu wakapeleka kwenye siku zile za mwisho wa dunia. Wakasahau makao, it was God dwelling in the man and man dwelling in God, just like one. Yes. Yes, kwa sababu huwezi kusema Mungu anaenda kuandalia makao. Soma Kiingereza. In my father's house there is many mansion. At a house alafu ndani kuna mansion. Yesu, Jesus is not the mason, sio fundi mwashi. Yesu alifanya ujenzi. Wanaotaka utoe fungu la 10 ili ujenge nafasi mbinguni. They are stealing your money. Yaani unajenga, unatoa fungu la 10 ujenge kiambaza mbinguni, uweke fence, uzungushe kwa sababu kuna nyumba mbinguni. Who told you there is houses in heaven? Actually, there are houses in heaven. Where is in heaven? In a believer. Ndicho alichokuwa anazungumza pale. So relax. Habari za ufunuo tutaidismantle vizuri, maana ufunuo umefunikwa. Tuachane naye sasa. Nataka kwanza tufahamu Kristo taratibu kabla hatujagusa ufunuo, sawa eh? Maana siku tunasoma ufunuo unaweza kufikiri kile, unajua kile kinaitwa ufunuo wa Yesu Kristo, lakini watu wanafunuaga 666 kule. There's a misuse of it. Inaanza pale inajitambulisha. Ule ufunuo wa Yohana sio Yohana pase. Ni Yohana anatambulisha ufunuo wa Yesu Kristo. So, ukielewa tu ufunuo moja, umeshapona huko mbele. Moja, huwa wengi hawaelewi pia. Hata unaenda mbele kule unachanganyikiwa. Eh? Wapi? Ah, ile nyumbani mwa baba yetu mna makao mengi, mengi. Yes. Kuna makao mengi. Wewe umekaa wapi? Ndani ya Kristo. Sahau hiyo. Hata kwenye Biblia inasema ndani yake tunaishi, tunaendelea na kuwa na uhai wetu ndani yake. Anasema kuna sehemu ambayo inawatosha wote. Every believer has a space which is called in Christ, enough for everybody. Kwa alikuwa anazungumzia habari za kufa na kufufuka kwake. Akifufuka, kila mtu ana entry ya kuingia ndani ya Mungu na Mungu kuingia ndani yake. Kwa tayari tuna makao. Kwa huko mbinguni kuna makao mazuri sana. Yaani Mungu anaanza kujenga gorofa, alafu unawaza barabara za dhahabu. Yaani kwa mfano kuna watu wameamua kuwa maskini huku mbinguni duniani ili mbinguni wapate kutembea katika barabara za nini? Za dhahabu. Ndugu yangu utalia ukifa alafu hamna barabara za dhahabu. Yes, kwa sababu hamna kitabu kilichotumia lugha ya picha kama Ufunuo. Inatakiwa kila picha itafsiriwe. Malaika saba maana yake nini? Dhahabu maana yake nini? Milango 12 maana yake nini? Watu 1400 na ngapi maana yake nini? Sawa? Alafu mbele imemaliza kabisa. Tena nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Alafu kisha nikaona huo mji Yerusalemu kutoka wapi? Mbinguni. Alafu anasema sasa imekuwa makao ya Mungu pamoja na nini? Na wanadamu. Okay, leo Mungu anakaa pamoja na wanadamu, anakaaje namna gani? Wapi Mungu anakaa pamoja na wanadamu leo? Kwa sababu kama kazi ya Yesu ilikamilika, unaitwa kazi kamilifu ya Yesu Kristo, eh? Maana yake kilichokuwa kinafanyika kwenye Genesis ndio Mungu alichokuja kulileta. Genesis kilikuwepo na communion, man and God, divinity and humanity zilikuwa zina dwell together. Mbingu na nchi zilikuwa zinakaa pamoja. Hapo nimeanza kupa tafsiri ya baadhi ya vitu. Mbingu na nchi maana yake if heaven is occupying humanity. Ndio maana ya mbingu na nchi. Nimekuambia Agano la Kale natakiwa tafsiriwe. Sawa eh? Bwana asifiwe. Nafikiri kuna watu wameingia kwenye YouTube, nimesema juzi hivyo vitu, wakaamua ku left, ku unsubscribe, watu kama 7 hivi. Watu kuambia reality of what God has done, they become crazy. They want their religion. Sub religion na keep kwenye waiting. Never satisfied. Keep doing it. Don't stop talking it. Don't stop taking it. So keep doing it ili upate nini? Uzima wa milele. Yaani hakwambii unao kama Yohana anavyosema. Na nawaandikia ili mjue ya kwamba mnao uzima wa milele. No, no, no. Unaambiwa tafuteni uzima wa milele. That's what the religion does. It keep you waiting. Yaani kilichofanyika miaka 2000 iliyopita watu wanasaka mpaka leo. Wewe unasaka hela na bado unasaka uzima wa milele. Yesu aliuza nyago basi. Yaani kazini kwako unasaka hela. Uzima wa milele pia unasaka tena kwa hela zako. Sasa Yesu alifanya nini? You cannot buy eternity. You are making it cheap. Eternity is expensive that God give eternal life free. Sio kila unachopewa bure ni haina thamani. Zingine huwezi kununua. Ndio maana grace of God, by God's own love, by God's own unmerited favor, He has favored us. It means you can't buy it. Matendo yako mema ni mazuri, but they can't buy salvation. They can't buy eternal life. God living in you. Ndio maana Paulo nani Petro anasema hivi, nikiondoka katika maskani hii kama Bwana alivyonionyesha kwenye Petro wa pili. Anasema nikiondoka kwenye maskani hii. He doesn't say I'm going to die. He's going, I'm going to change places. Umeona? Because I'm a living creature forever. A new creature cannot die. Ndio maana yake. Cannot die maana yake cannot be separated. Wajua fundisho la Adamu ambalo alikula ni kwamba aliambiwa hivi, ukila hautakufa. Definition yake ya kufa aliyopewa ni nini? Physical death. Alipokula akaona I'm not dying, but he was separated. Kwa kuna tofauti ya kufa ku extinct na kufa ku be separated. Tofauti. Sasa ile kifo aliambiwa hautakufa ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni extinct, kuondoka duniani actually. Alipokula kana kumbe siondoki kweli. Umeona the lies, eh? The lies of the enemy play around the language. False teachings zina come around the language. Hazikai mbali na lugha. Sawa eh? Sawa. Hii akala akasema okay, kumbe si danji. Lakini tayari alikuwa ameharibiwa. The life inside him haikuwepo. Is a living, a walking dead. Sawa? A walking dead, separated from its source. What is our source? God. Kwa Yesu alikuwa kufanya nini? Kuturudisha to our source, because we were separated from our source. Kwa whether mwanadamu yeyote anayeishi akiwa duniani kama hana Kristo is separated from a source, he is a walking dead. Ni kama mti huu umeng'olewa kutoka chini, lakini bado una ukijani. Watu wanafikiri ni mzima. Kwa watu wazima, and for the meaning of wholeness, uzima ni walio na Mungu. Ndio maana inaitwa uzima wa Mungu uko ndani yenu. It is beyond being sick or unsick. Eh? Being health. It's beyond that.
Tumeelewana mpaka hapo eh? Ni muhimu sana mzee, kichoko huku ndani. Ni muhimu sana. Muhimu sana. Ni muhimu sana. Sasa unajua, that's why kufundisha kweli ni changamoto kwenye kizazi chetu, kwa sababu tumeshaondolewa sana, tumepewa uhakika ya kwamba Mungu hayupo kiasi kwamba tunasubiri Mungu atakayekuja. Kwa hiyo tulitembea na consciousness of lack of God in us kwa muda mrefu. Naamini sio hapa ndio umeanza kuja kujifunza habari za Biblia. Kwa kazi yangu ya kwanza ninayofanya ni kufuta. Na kufuta inaweza ukafuta ikachana daftari. Yaani kufuta ni ngumu kuliko kuandika. Ukipewa, yaani kama ningekuwa nawafundisha watoto hapa, naanza kulea watoto fresh, nikawafundisha Mungu yuko ndani yako since you are young, ndugu yangu. Mkifika miaka hii, you know God, yani unaweza ukajikuta unaanza kupaa. Kwa hiyo tu confidence ulionayo, kama ambavyo unajua I am a woman. Na you wake up in the morning, you walk like a woman, you talk like a woman, you do things like a woman. Labda kama umezaliwa na base kidogo ndio unaweza kusumbua mjini. Lakini you just do everything. Yani ukienda sokoni, you go direct kwa mtu anayeuza nguo za kike. Unaona eh? You don't try to look at a mirror. Hivi mimi ni mwanaume kweli? Mwanamke kweli? Kuna confidence ulionayo kwa sababu ya taarifa uliyopokea tangu ukiwa mdogo. Hata ukisuka usema, mbona umenisuka kama mwanaume? Ah, umeninyoa kama mwanaume. Yaani you just, kuna vitu ambavyo ushajua vyako. Sasa Wakristo wengi hawajui vya kwao kwa sababu wameambiwa hawana muda mrefu. Haujui, unamjua Mungu we, Mungu ni mwenye hasira. Hawezi kujichangamana na uchafu. Unagundua nishai kukosea mwaka mmoja. Kwa tayari hayupo. Actually, watu wanafikiri kukimbia dhambi ingekuwa ni weakness ya Mungu. Lakini kuweza kuja kwa mwenye dhambi ndio strength yake. Na Yesu amedemonstrate miaka 30 aliyokuwa anaishi. Alikuwa na mind kwa sababu alikuwa anakutana na makahaba, anakutana na watoza ushuru, anapiga nao story, anagonga menyu na wao. Upo. Lakini Mafarisayo watu wenye dini zao ambao hawajawahi kufika kwenye kweli. Tena huyu tena hajazaliwa kwenye ukoo fulani hivi. Unaona? Tumeelewana mpaka hapo eh? This is very important. Kwa hiyo sijaanza somo la leo alafu naona kama nimefika mbali. Maana yake nini sasa? So I wanted to put that iwe vizuri sana. So practice speaking in tongues, very important. Yaani kama umemwamini Kristo, you have his spirit, number one. Kwa sababu huwezi kuamini kama una roho. Kama roho hayupo huwezi kuamini. Si unaelewa? Yeah. So only if you believe you receive. So the gift of utterance is in you. Changamoto ni kwamba Roho Mtakatifu hakushiki. Hakushika hivi. So, hawezi kufanya hivyo. You have to open up your mouth to flow. Bwana asifiwe. Yeah, you flow. Sasa unajua wengine wasaidia watu wanawaambia asema yes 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 yes. Wanaanza kutafuta. Wanasema yes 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 yes. Huna haja ya kuhangaika kokote. Just rikataramanda rabaso. Unaona? Najua nilichokisema. Sijui. Lakini najua nilichokifanya ni kikubwa kwenye kusema kwangu. Umeona sasa umuhimu wa mafundisho? Yes. Ndio Paulo anasema I speak than more of you, many of you. So it's a good thing. Speaking in tongues is very important. Kama ni important, sema importanta, importantest. Kama ingekuwa ina superlative yake. Bwana asifiwe.